Tabora, karibu Toronto.
Wengi pia mnajua kwamba hata kanisa la jimbo la Tanzania halikuja kwa kupanga ule mwaka 1970, bali ni kwa makusudi ya Mungu.
Mpendwa mtazamaji wa Toronto Online TV Tabora, nyuma yangu ni ukumbi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana hapa jijini Dodoma, ambapo yamefanyika maadhimisho ya miaka 50 ya kuungana kwa kanisa la Kianglican Tanzania. Yapo mengi ambayo yametangulia kabla ya siku hii ya maadhimisho, ikiwa ni pamoja na sinodi ya maaskofu 28 kutoka Tanzania bara na visiwani, lakini baadaye na kufuatiwa na huduma mbalimbali kutoka kwa wahudumu zaidi ya 700 ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika kongamano hili. Ni imani yangu kuwa ukifuatana nasi kupitia chaneli yetu kwa kusubscribe utaweza kuona na kusikia mengi ambayo yamejiri kutoka hapa katika jiji la Dodoma. Asante na Mungu akubariki. Leo siku ya Bwana tarehe 26 Septemba 2021, Kanisa Anglikani Tanzania linaadhimisha miaka 50 ya kuungana hapa nchini Tanzania pamoja na miaka 176 ya uinjilishaji. Ibada hii inafanyika hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana jijini Dodoma na kuongozwa na Askofu Mkuu Kanisa Anglican Tanzania Daktari Mahimbo William Fabian Mndolwa. Kabla ya kuanza kwa ibada hii, imetanguliwa na maandamano yaliyoanzia kanisa la Mtakatifu Stefano hapa Kikuyu jijini Dodoma. Daktari Askofu Mahimbo William Mndolwa hapa anawakumbusha waumini kuwa uwepo wa kanisa Anglikana nchini Tanzania ni mpango wa Mungu na wala si kusudi la mwanadamu.
Ukisoma historia katika mapana yake, kama kuna jambo la kujivunia leo kwa kanisa la Tanzania ni kule kuona kwamba hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekaa chini akapanga kwamba ipo nchi inaitwa Tanzania, sasa tuiendee, twende tuinjilishe. Sio wamishonari wa UMCA wala wa CMS waliokaa na kuamua kwamba sasa tunaiendea nchi ile, maana kwanza haikuwepo katika jina lake hili, nchi yenye jina hili haikuwepo. Kwa hiyo katika vitu vya kumshangilia Mungu leo hapa, cha kwanza ni yeye kuipendelea Tanzania iwe na Waanglikana kwa kuwaleta wamishonari kwa nguvu, wala sio kwa hiari yao wala kwa mipango yao. Ukisoma historia vizuri Uanglikana hapa Tanzania utaona wazi kwamba Kasisi Ludwig Krapf alipokuwa akipita Zanzibar mwaka 1844 kuelekea Mombasa, na hata alipofika Uchagani 1844 na Usambaani mwaka 1848 na akarudi tena 1852, sio kwamba alikuwa ametumwa kwenda huko na wamishonari wa CMS, bali alikuwa anafanya uvumbuzi wake tu wa kuisoma nchi na watu wasiojulikana. Hiyo leo tunamwadhimisha Mungu aliyeweka mpango wa lazima Tanzania iwe na Waanglikana, sio kwa kutaka, bali kwa uamuzi wake mwenyewe. Na hapa tuungane na Mtume Paulo pale asemapo, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele ya Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Waraka wa kwanza kwa Korintho sura ya kwanza aya 26 hadi 31. Ni kwa sababu hii hata kuanza kwetu ni kwa unyonge sana. Kule Zanzibar tumeanza na vijana ambao sultani wa Zanzibar aliwatoa kama zawadi tu kwa Askofu Tozer. Ingawa vijana hawa wote walikuwa watumwa, hawakudumu sana. Ni mmoja tu, John Swedi, aliyefika daraja la ushemasi. Wakati wa mishonari wanaanzisha kanisa hili, sio tu walianza kwa shida sana, maana hata vituo walivyojaribu kujenga mahali pengi vilibomolewa na wenyeji na wapiganaji. Pale Magila kanisa limejengwa mara 14 na kila walipojaribu lilitiwa moto. Kanisa lililoko sasa linaitwa la Msalaba Mtakatifu Magila, lakini la kwanza liliitwa la Utatu, na mara zote wabondei wale walitia moto wakifikiri watu wale wanataka kuleta uganga na ugaguzi mahali pale. Na Tanzania hii, Mungu ashukuriwe kwamba pia Tulikuja kuwa na jimbo la Afrika Mashariki sio kusudi wala mpango wa mwanadamu, bali mapenzi ya Mungu mwenyewe, na hivyo atukuzwe. Wengi pia mnajua kwamba hata kanisa la jimbo la Tanzania halikuja kwa kupanga ule mwaka 1970, bali ni kwa makusudi ya Mungu.
Kwa upande wake, askofu wa Dayosisi ya Tabora Daktari Elias Chakupewa anabainisha mafanikio makubwa yaliyofikiwa na kanisa hili katika kipindi cha miaka 50 ya kuungana kwake.
Sisi kanisa Anglikana tumekuwa tukifanya huduma za jamii mbali na kuhudumia watu kiroho na kimwili na kiakili, tunashughulika na mambo mengi ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo yetu hayo. Kwa mfano, tumejikita katika kutoa elimu kwa jamii, tumejikita kutoa huduma za afya kwa jamii pamoja na huduma za kiroho, kwa maana ya kuwahudumia watu kiroho, hata wafungwa. Tuna chaplains katika magereza na tuna chaplains katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kanisa Anglikana halifikirii tu upande mmoja wa mwanadamu, lakini na mtazamo mwanadamu kikamilifu. Na katika miaka hii 50 ambayo tumesherehekea ya kuungana kwa kanisa Anglikana, yani sio kuanzishwa, maana wengine wanaweza kufikiri tunasherehekea kuanzishwa kwa kanisa Anglikana. Hapana, kanisa Anglikana limekuwepo Tanzania miaka mingi sana. Tunaadhimisha miaka 176 ya uwepo wa kanisa Anglikana hapa nchini. Lakini tunapozungumzia miaka 50 ni miaka ya kuungana, kwamba katika miaka kabla ya hiyo 50 kila diocese au jimbo lilikuwa liko chini ya jimbo la Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo kanisa Anglikana la zamani sana, lakini katika miaka hii 50 ya kuungana kwa kanisa tulifocus sana katika maendeleo ya jamii mbali na huduma zingine za kiroho. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli za namna hiyo.
Inafahamika wazi kuwa wanawake ni jeshi kubwa ndani ya kanisa. Margaret Ndonde Masawa, katibu kitaifa idara ya uratibu wa shughuli za wanawake na watoto, hapa anaweka bayana namna ushirika wa akina mama wa Kikristo ndani ya kanisa hili unavyochipua na kukua ndani ya kipindi hiki cha miaka 50 ya kuungana kwake.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya miaka hii 50. Tumeona yako mambo mengi ambayo akina mama wamechangia kufanya kanisa liwe na maendeleo. Kama unavyojua kwamba mwanamke, kanisa ama jamii yoyote bila mwanamke hamna kinachoendelea. Na asilimia kubwa kanisani ni wakina mama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kupitia ushirika wa mama wa Kikristo UMAKI Tanzania ama ushirika wa mama wa Kikristo Tanzania. Tuna ono. Ono letu ni kuwa na jamii yenye maendeleo kiuchumi inayomjua Mungu na kupata huduma za kiroho na za kimwili. Kwa hiyo kama mwanamke wa Kianglikana au mwanamke Mwanglikana tunashughulika na maendeleo ya mwanamke, maendeleo ya familia kiroho na kimwili. Na ndio maana tunatoa mafundisho eneo la Mungu. Tumekuwa tukifundisha wakina mama jinsi ya kujikwamua kiuchumi. Tumewafundisha jinsi ya kuanzisha vikundi vya akiba na mikopo. Kwa mfano sasa hivi tuna vikundi 255 Tanzania nzima katika dayosisi zetu, na tuna mpango wa kufanya watu waanzishe vikundi zaidi vya akiba na mikopo ili wasaidie katika maisha yao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.